Naam, mtazamaji, ni Jumanne ya tarehe 28 mwezi ni wa kwanza mwaka 2025. Ni furaha yangu kuungana nawe tena kwenye habari zetu za Kurunzi Mashinani mwendo wa saa 6 mchana. Jina langu ni Kasichana Masha, na mtazamaji, kumbuka kufuatilia matangazo haya kwenye mitandao yetu yote ya kijamii at KBC Channel 1. Mama mmoja ambaye ni mkazi wa mji wa Maralal kaunti ya Samburu anahangaika kufuatia kutoweka kwa mwanawe wa kiume wa umri wa miaka 16. Mama huyo Felis Kerimbo amesema mwanawe Tony Ongeshi ambaye ni mwanafunzi katika shule ya upili ya Igwamiti huko Nyahururu alitoweka tarehe 3 mwezi Januari mwaka huu. Kwa mujibu wa mama huyo, mwanawe anadaiwa kuchukua shilingi 1,000 zilizonuiwa kulipa karo yake shuleni na kutoweka. Juhudi za kumtafuta mvulana huyo hazijafua dafu licha ya ripoti kuandikishwa katika kituo cha polisi cha Maralal.
Tarehe 3 Januari mwaka huu saa 3 asubuhi sijawahi muona mpaka wa leo. Tangu apotee tulienda Maralal Police Station tukaripoti, tukarudi tukaenda kwa chief tukaripoti, na sasa kutoka hapo tukaanza kupiga simu nyumbani kwa kikwetu na kwa kina baba yake, bado hajaonekana mpaka siku ya leo. Tony, mahali huko, mimi kama mama yangu yako ninakupenda mtoto wangu, ninaomba urudi nyumbani nipate amani, kwa sababu sina amani tangu toka nyumbani, sipati usingizi. Ninakufikiria mtoto wangu, bado ninakupenda.
Tunakuomba mahali yako umulinde na umrudishe.